Guys, welcome back to Omwami Podcast. So, nataka tuongelele kitu ingine but iko funny. Nataka tuongelele historia ya IEBC. Unaona? IEBC ethekon saizi ameanza kuja na story mingi. And if you do remember, there's a time niliambia watu kitu kimoja. Government inakwanga na sana sana vitu tatu. Kitu ya kwanza inakwanga geopolitics. Ya pili inakwanga politics. Ya tatu inakwanga timing. Na mniruhusu ni kwa sababu gani nasema timing ndo niwalete mahali penye ethekon anakujia ni wapi. Saizi kuna narrative. And whenever government wants something, they normally first create inaitwanga nini? Narrative. Na hiyo narrative huwa inauzwa hivi. There's some other people in government agencies that only specify in information. So they are being told, endeni muambie, mwendeni kwa TV stations. Eh? Mseme hii na hii na hii na hii na hii na hii. Unaona? Let me come to back to the ethekon. Ndio muelewe mahali penye nakujia na hii story yote ni nini. Ethekon alisema, if I quote, I will not, I would like to state clear that IEBC cannot hold an election on environment that full of inches, division and violence. Unaona? Hizo ni end of the quote. Hapo ni mahali penye ethekon anaongelelea. Jiulize, Mr. President Kasongo alisema watu wapigwe risasi mguu, hakushikwa. Hiyo si division? Haya. Huyo mbunge wa Garissa ameita wenzake fisi, watu wenye wanatoka Mount Kenya. Hiyo si division? Hmm? There's a lady from Garissa alikuwa ni MCA. I do remember it clearly. Alisemanga whatever will takes, they will make sure kwamba President Ruto amefanya nini? Ameget into second term. Hiyo si division? Haya. Mahali penye nakujia na hii story ni hapa. Kama hamjui, there's a time hii maneno ya Ebola ikikuja. Hii ni article, most of people missed this one. Ilisemekana and they said an article kwamba president has got a power to make a state of emergency if anything happen in Kenya in terms of diseases. Unaona? So hebu mniambie, shikanisheni kitu. Tuko na Ebola na ameshapatiwa hiyo uwezo. Tuko na hizi chaoses. Then chairman wa IEBC anajitokelezea anasema kama kutakuwa na suitable environment hawata able to conduct nini? Hawata able to conduct election. What does that tell you? It tells you that there's a narrative being sold out there. Na hiyo narrative ndio iweze kuuzwa, wanahitaji wenye wanaisukuma na wanahitaji reality na wanahitaji kuonyesha Wakenya kwamba hii na hii na hii ikifanyika tunaenda kufanya hii next step. Ha? So you find it in difficult position, inafanya in a difficult position kuelewa already wamesha decide, but wanaanza kukuonyesha kwamba hii ni mwelekeo tunaenda. So my message to Kenyans is just a simple. Nyinyi mjipange. Whatever will happen, will happen. But you should know one thing. Just follow the timing. The most important thing ni hii timing. Kwa nini chairman wa IEBC anajitokelezea saa hizi kusema ABCD ikifanyika hakuna election? When you answer that question, you'll know what is going to happen next. Thank you and follow me back for more and subscribe to my YouTube channel.